Wakati huu watu wako tuko mbele zako Bwana, tunapokuwa Bwana Yesu, amen. Tuketi tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni siku nyingine tena ambayo Mungu umetukusanya. Tunakusihi Roho Mtakatifu ukatufundisha neno hili ili kila mmoja akapate Baba kupata faida kutokana na yale ambayo Mungu unanena nasi siku ya leo. Ni katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajisikia siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho URAIA WETU WA MBINGUNI. URAIA WETU WA MBINGUNI. Wafilipi sura la 3 na mstari ule wa 20. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 3 na mstari ule wa 20. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Kwa maana sisi wenyeji wetu uko huko mbinguni. Wale wote waliompokea Kristo akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, huwa tunapewa wenyeji wa mbinguni, tunapewa uraia wa mbinguni, ndio maana yake. Kwa hiyo wote waliomwamini Kristo, wote ambao wametoa maisha yao kwa Yesu awe Bwana na Mwokozi katika maisha yao, wanapewa uraia wa mbinguni. Ni watu ambao bado tuko hapa duniani, lakini vile tulivyo hapa duniani tumemwamini Kristo, tunapewa uraia wa mbinguni. Waefeso sura la 2 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Waefeso sura ile ya 2 mstari wa 18 mpaka mstari wa 19. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Watu wa nyumbani mwake Mungu. Tunapokuwa tunamwamini Yesu, tunapewa wenyeji pamoja na watakatifu, yani wale walioko tayari mbinguni. Tunapewa wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo wale walioko mbinguni na sisi tulioko hapa duniani tuliomwamini Kristo, tunapewa wenyeji wa mbinguni, tunapewa uraia wa mbinguni. Jambo hili ni muhimu sana kulifahamu, kwa sababu kuna tofauti ya watu wanaofanyika kuwa raia wa mbinguni na wale ambao wanakuwa ni raia wa duniani. Hata Yesu wakati mmoja akawaambia wanafunzi wake wale waliomwamini, walipomwendea na kurudishia majibu, akasema kwamba hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akamwambia, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Luka sura la 10. Luka sura ya 10 mstari ule wa 17 alafu mstari wa 20. Luka sura la 10 mstari wa 17 alafu mstari wa 20. Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Mstari wa 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Majina yenu yameandikwa mbinguni. Kumbe wale watu ambao wanatoa maisha yao na kumwamini Kristo na wakaamua kukaa katika yeye, majina yanaandikwa mbinguni, kwa sababu watu hawa wanapewa uraia wa mbinguni. Kwa hiyo ndio kusema hapa duniani yako makundi ya watu wawili katika ulimwengu wa roho. Mungu anavyotuangalia wanadamu wote tulioko duniani, tuko wanadamu wa aina mbili. Wako wanadamu walio raia wa duniani, alafu wako na wengine waliomwamini Kristo, wao wamepewa uraia wa mbinguni na majina yao yameandikwa mbinguni katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona hilo tena na tena Biblia ikiendelea kusisitiza na kutofautisha makundi haya mawili. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 6. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 4 mpaka mstari ule wa 6. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia. Hebu sikia hapo. Anasema hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia wasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili roho wa upotevu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba hao ni wa dunia. Kwa hiyo wanena ya dunia na dunia wasikia. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia. Kwa hiyo wako wa dunia ambao ni raia wa duniani, na wako na Mungu ambao ni raia. Haya ni makundi mawili tofauti ya duniani. Huwezi kuwatambua kwa sura, huwezi kuwatambua mwili, lakini ni watu ambao kama utapata muda nao, hata kwa matendo yao na kwa usemi wao, watambua kwamba huyu ni raia wa mbinguni na huyu ni raia wa duniani, kwa sababu hata kwa matendo yao na kwa usemi wao wanatakiwa watambulikane. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu anaelezea jinsi ambavyo wale ambao amewapatia neno lake, wale ambao wamemwamini, wale ambao wameokolewa, anawatambulisha kwamba hawa si wa ulimwengu huu, si wa ulimwengu, hawa ni raia wa mbinguni. Hawa ni watu ambao wako hapa, lakini wako tu kama wageni, wako tu kama wasafiri, wapitaji, lakini hawana makazi ya kudumu hapa, wale ambao wamekwisha kumwamini yeye. Yohana, kitabu kile cha Yohana sura ya 17, Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari ule wa 14 mpaka mstari wa 16. Yohana Mtakatifu sura 17 mstari ule wa 14 mpaka mstari ule wa 16. Yesu anasema katika maombi yake, mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia, kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali walinde na yule mwovu. Wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anasema nimewapa neno lako. Mtu anayefanyika kuwa raia wa mbinguni ni mtu ambaye amelipokea neno lake Yesu. Kinachomtofautisha raia wa mbinguni na raia wa duniani, yeye aliye raia wa duniani hana neno la Kristo, haliishi neno la Kristo, hajalipokea neno la Kristo. Lakini yeye aliye raia wa mbinguni, kinachomfanya awe raia wa mbinguni ni lile neno alilolipokea kutoka kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno ambalo amelipokea huyu mtu, mafundisho aliyopokea, injili aliyoipokea, maagizo aliyopokea, mapenzi ya Mungu aliyofundishwa na kuyashika, ndiyo yanayomtofautisha huyu aliye raia wa mbinguni na huyu mwingine ambaye si raia wa mbinguni, ni raia wa duniani. Lile neno linawatofautisha. Ndio maana Yesu mwenyewe anasema mimi nimewapa neno lako na ulimwengu umewachukia. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno ambalo analiishi huyu aliye raia wa mbinguni linamtofautisha na raia wa duniani, na hivyo kumfanya awe tofauti na raia wa duniani. Na hawa walio raia wa duniani wanakuwa hawapendezwi na wale ambao ni raia wa mbinguni wanaoongozwa na neno la Kikristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni rahisi ukajipambanua kwamba wewe ni raia wa mbinguni au la, kwa sababu jinsi ilivyo ni kwamba ulimwengu lazima utakuchukia, ulimwengu utakutenga, ulimwengu hautakufurahia wewe kwa jinsi ulivyo, maana hauongozwi na kawaida ya dunia hii, lakini unaongozwa kutoka juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ambalo linatuongoza katika maisha yetu kila siku, neno hili halikutoka duniani, hili neno limetoka mbinguni. Na kwa sababu bado tuko duniani, lakini tunaliishi neno la mbinguni, kwa sababu sisi ni raia wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo inayokupa wewe utofauti ambayo inakufanya uonekane wewe si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida, maana unaishi kwa maelekezo ya kutoka mbinguni. Lakini watu walio dunia wao wanaishi kutokana na kawaida ya dunia hii. Na watu wa dunia hii wanafanana na kizazi kile kilichokuwako wakati wa Nuhu. Wanafanana na kizazi kilichokuwako wakati wa Nuhu. Maana kizazi kilichokuwako wakati wa Nuhu, kizazi hiki kinatajwa kwamba kiliharibu dunia. Kiliharibu dunia, na tena na wao wenyewe wakaziharibu njia zao. Wakaziharibu njia zao ambazo si njia za Mungu, na wakaijaza dunia na dhuluma na udhalimu wa namna nyingi mbalimbali. Hata Mungu akachukizwa nao kufikia mahali akasema kwamba atawaharibu wale watu pamoja na dunia. Kwa nini? Ni kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaiharibu dunia kwa maovu. Ni watu ambao walikuwa wanaziharibu wao wenye njia zao. Maana ziko njia za Mungu na tena ziko njia za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Mwanzo sura 6. Mwanzo sura 6 mstari wa 10 mpaka mstari wa 13. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 10 mpaka mstari ule wa 13. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia, na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma. Basi nitawaharibu pamoja na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo wanavyokuwa walio raia wa duniani. Ni watu ambao kwa maisha yao wanafanya jambo lolote lile linalowapendeza machoni, hata kama jambo hilo halimpendezi Mungu. Ni watu wanaoziendea njia zao, na kwa sababu wanaziendea njia zao za uharibifu, ni watu ambao wanaiharibu dunia. Ni watu ambao hawaongozwi na neno la Mungu. Hao wanakuwa ni watu walio raia wa duniani. Lakini Biblia inazungumza na wale waliomwamini Kristo kwamba wasiziendee njia za dunia hii, wala wasipende dunia, kwa sababu wao sio raia wa dunia. Na kwa sababu hiyo wasiishi kwa kawaida ya watu walio katika dunia, kwa sababu wakifanya hivyo hawawezi kumpendeza Mungu. Mungu hapendezwi na watu ambao wanaishi katika kawaida ya dunia, maana watu hao wanafanyika kuwa watu wa dunia. Lakini mtu aliye raia wa mbinguni anaagizwa asipende dunia wala mambo yaliyoko katika dunia, maana hayo yako kwa ajili ya raia wa duniani. Lakini waliomwamini Kristo, kwa sababu ni raia wa mbinguni, wao wataishi kwa maelekezo na maagizo na neno litokalo juu mbinguni aliko Baba, yeye aliye Baba yetu, na sisi ni raia wa huko mbinguni, katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Msipende dunia, ninyi mlio raia wa mbinguni, ninyi mliokwisha kumwamini Yesu, msipende dunia, kwa sababu ninyi si raia wa duniani, ninyi ni raia wa mbinguni. Na kama ni raia wa mbinguni, msiwe kama kizazi cha Nuhu, watu ambao waliharibu dunia, wakaziharibu na njia zao wenyewe. Na kwa sababu hiyo walio raia wa mbinguni wanaambiwa msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Huwezi ukawa unahesabiwa kwamba unampenda Mungu wewe ambaye unaishi kwa kanuni zilizoko duniani, kwa mambo yaliyoko katika dunia, kwa uovu ambao uko katika dunia. Mtu aliye raia wa mbinguni, yeye hawezi kuipenda dunia wala mambo yaliyomo. Maana ukiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichoko duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Yeye aliye raia wa mbinguni ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, huyo anadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya wanaambiwa wale ambao wanasema wameokolewa, wamemwamini Yesu, wametubu dhambi zao na kuziacha. Watu hao wanapewa uraia wa mbinguni. Hawapaswi tena kuishi kama raia wa duniani na hawatakiwi kuipenda dunia. Kuipenda dunia maana yake ni nini? Kuenenda katika tamaa za dunia hii, katika mambo ya dunia hii, tamaa za macho, tamaa ya mwili, ni vitu ambavyo haviambatani na watu ambao wamemwamini Kristo. Na namna yoyote ile kuipenda dunia hii, maandiko yanasema kwamba kumpenda Baba hakumo ndani yake. Na tena maandiko mahali pengine yanasema kwamba ukiwa rafiki wa dunia hii unakuwa adui yake Mungu. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Yakobo sura ya 4 na mstari wa 4. Yakobo 4:4. Enyi wazinzi. Mzinzi ni mtu ambaye anaye mume au mke, lakini anakwenda kwa mume mwingine au kwa mwanamke mwingine. Vivyo hivyo, mtu aliye raia wa mbinguni, huyu ni mtu wa Mungu. Mungu ni baba yake. Hapaswi tena kutoka katika maagizo ya baba yake na kuyaendea mambo mengine yaliyo dunia hii ambayo yako chini ya mkuu wa dunia ambaye ni Shetani. Mtu wa namna hiyo anaitwa mzinzi. Enyi wazinzi, hamjui kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui ya Mungu. Unaweza kuona. Kwa hiyo wako watu ambao wameokoka na hawajui kwamba maisha yao yamewafanya wawe adui wa Mungu kwa sababu wanaipenda dunia. Na Biblia inasema usiwe rafiki wa dunia. Ukiwa rafiki wa dunia unakuwa adui wa Mungu. Utawezaje kufanikiwa basi wewe uliye adui wa Mungu? Utawezaje kujibiwa maombi yako wewe uliye adui wa Mungu? Unawezaje kupata msaada wa Mungu wakati unapohitaji wewe unayejifanya kuwa adui wa Mungu? Maana umekuwa rafiki wa dunia, na ukiwa rafiki wa dunia umejifanya mwenyewe kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, maneno haya ni mazito sana kuliko tunavyofikiria. Uzito wake ni mkubwa kuliko tunavyojua. Na ndio maana tuko ndani ya kanisa tunahangaika sana mahali ambapo hatukupaswa kuhangaika, hatukupaswa kupata shida yoyote ile, lakini kumbe tumejifanya kuwa maadui wa Mungu kwa sababu tunaipenda dunia, tunaenenda katika mambo ya dunia. Na Mungu amekataza, anasema ikiwa wewe umejiandikisha kuwa raia wa mbinguni, achana na mambo ya dunia. Unapojitia katika mambo ya dunia, ujue unafanyika kuwa adui wa Mungu. Na ni nani ambaye anaweza kumbariki adui yake? Ni nani anayeweza kumsaidia adui yake? Ni nani? Matokeo yake tunahesabika sisi kuwa ni wazinzi. Kwa Mungu tupo, kwa dunia tupo. Sasa uraia wetu uko wapi? Na kwenye ulimwengu wa roho hakuna uraia pacha huu tunaoona duniani. Raia pacha, mtu anaweza kuwa Mtanzania, ijapokuwa Tanzania sio uraia pacha huko, lakini katika nchi zingine kuna uraia pacha. Yaani unaweza kuwa raia wa nchi mbili tofauti.
Ukawa una passport mbili tofauti, ukawa una passport ya Uingereza, lakini pia ukawa na passport ya Marekani. Kwa Mungu hiyo haiko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu hiyo haiko. Na ijulikane kwamba wewe ni raia wa wapi? Wewe ni raia wa mbinguni au ni raia wa duniani? Jipambanue. Na unaweza kujipambanua wewe mwenyewe wakati huu huu sasa ukiwa hapa duniani. Na ni muhimu ujipambanue sasa hivi, kwa sababu itakapofika wakati ambao hauna taarifa, ghafla ukaondoka katika dunia hii, moja kwa moja unakwenda kuutumikia uraia ambao wewe mwenyewe uliuchagua ulipokuwa ungali hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio wakati ambao wewe unaamua kwamba wewe unataka kuhesabika kuwa ni raia wa wapi? Raia wa hapa duniani, kwa maana kwamba wewe huna uhusiano na Mungu, umeamua mambo yako yafanyie hapa duniani na baada hapa duniani basi itakalotokea na litokee. Au umeamua kuwa raia wa mbinguni. Kama umeamua kuwa raia wa mbinguni, lazima ujue kanuni ziwapasazo walio raia wa mbinguni na uziishi katika jina la Yesu. Lazima ujue masharti ya wale wanaofanyika kuwa raia wa mbinguni. Na tena wakati uwapo hapa duniani, lazima uhakikishe kwamba unawekeza katika kule ambako utakwenda, katika uraia kule uliko. Unawekeza huko, kwa sababu huko ndio kwenu. Huko ndiko utakakoishi maisha yako yote yaliyosalia. Wewe ni raia wa mbinguni, basi uwekeze huko mbinguni, kwa sababu huko ndio kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sasa unaweza kuona Biblia inaeleza jinsi ambavyo hata Yesu mwenyewe alipokuwa hapo duniani, dunia haikumpenda, ulimwengu ulimchukia, ukawa unatafuta jinsi ya kumuua Yesu. Na kwa nini walikuwa wanatafuta kumuua Yesu? Walikuwa wanatafuta kumuua Yesu kwa sababu Yesu aliwaudhi, kwa vile jinsi ambavyo hakuwa mtu ambaye alikuwa anaishi kwa taratibu za dunia hii na kufanya mambo ya duniani hapa kama walivyo raia wengine wa duniani katika mambo wanayoyafanya. Yesu hakufanya hivyo. Ulimwengu ukamchukia kwa sababu alikuwa wanaona kwamba huyu mtu anatuhukumu. Anatuhukumu. Ilikuwa ukikaa na Yesu lazima ungekuwa unahukumiwa na kujiona wewe hufai, kwa sababu yeye hakuwa anafuata mambo ya duniani wala hakuwa anafanya mambo ya dunia hii. Wakati wote alikuwa anaangalia kuyafanya mapenzi ya baba yake. Ulimwengu ukamchukia na ukatafuta kumua Yesu, kwa sababu sasa walimuona kwamba huyu ni adui, ni mtu ambaye anatuhukumu kwa mambo yetu ambayo tunayafanya. Yohana sura ya 15 mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 18 mpaka mstari ule wa 20. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajue ya kuwa umenichukua mimi kabla ya kuwachukua ninyi. Hapo Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajue kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa ulimwengu, yani mngekuwa uraia wa duniani, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu. Ninyi sio raia tena duniani, mimi nimewachagua kutoka duniani. Kwa sababu hiyo ulimwengu wachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anawaambia wanafunzi wake hapa, maana walikuwa wanashangaa kwa nini hawapendwi, kwa nini wanachukiwa. Akawa anawafundisha Kwamba ulimwengu unawachukia ninyi, ulianza kunichukia mimi kabla yenu. Na hapa anaeleza kwa nini ulimwengu unamchukia. Yohana sura 7 mstari wa 7. Kwa nini raia wa mbinguni wanachukiwa duniani? Yohana sura ya 7 na mstari wa 7. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi. Anawaambia Wayahudi hapo. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, bali hunichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi naushuhudia ulimwengu ya kwamba kazi zake ni mbovu. Maisha yao na mambo yao ni dhambi, ni uovu. Kwa hiyo kwa sababu anauchukia uovu, anakemea uovu, hayuko yeye mwenyewe hayuko radhi kuishi katika uovu. Ulimwengu ukawa unamuona huyu ni adui. Kila tunalolifanya huyu anasema dhambi. Kila tunalolifanya oh, mtaenda motoni. Kila tunalolifanya mtaingia hukumuni. Ah, huyu anatunyima amani bwana. Anakaa katikati yetu anafanya nini? Tunamhitaji wa nini? Kila kitu dhambi, kila kitu nini? Taenda motoni. Sasa akasema huyu lazima tumshughulikie, maana anaingilia mfumo wetu wa maisha. Sikiliza, unapokuwa raia wa mbinguni huwezi kuenenda na mfumo wa maisha ulioko katika dunia hii. Kuna mambo ambayo moja kwa moja yatakuwa ya kuhusu wewe uliye mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mambo hayo ni ya gizani. Mambo hayo ni ya gizani. Tutaelekezwa jinsi tupasavyo sisi raia wa mbinguni, kwamba tunatakiwa kuwa watu wa namna gani, tuishi namna gani hapa duniani, tuvae namna gani hapa duniani, tuzungumze namna gani hapa duniani, mambo gani ambayo hatuwezi kujihusisha nayo hapa duniani wakati huu, maana sisi ni raia wa mbinguni. Kule ambako tumetokea mambo hayo hayaruhusiwi. Kule ambako tunakwenda tunaelekea, hayo yote hayaruhusiwi. Ni mambo yaliyo maovu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hata hapa duniani sasa hivi katika nchi mbalimbali tunazoishi, raia sheria zetu hazifanani. Bwana Yesu asifiwe. Sheria zetu hazifanani. Ziko nchi hapa duniani sasa hivi zinaruhusu ndoa za jinsia moja hapa duniani. Sasa wakati huu wanaruhusu ndoa za jinsia moja, lakini sisi katika nchi yetu hapa sheria hairuhusu ndoa ya jinsia moja. Bwana Yesu asifiwe. Kweli si kweli? Ziko nchi hapa duniani ukahaba unaruhusiwa na unakata leseni na unalipa kodi. Biashara ya ukahaba inaruhusiwa. Ziko nchi hapa duniani sisi tunaita bangi, tunaita ni madawa kulevya, bangi na nini, mirungi. Ukikamatwa navyo hapa Tanzania, ziko katika orodha madawa ya kulevya na utashtakiwa kwa sheria ya kukutwa na madawa ya kulevya. Lakini ziko nchi bangi zinaruhusiwa, mirungi inaruhusiwa, ni mazao kama ilivyo mazao mengine, na unaweza kulima na ukafanya biashara ya vitu hivyo na mambo mengi yanayofanana na hayo, kwa maana ya kwamba nchi moja na nchi nyingine sheria zake ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Nchi yetu kwa mfano Tanzania, sheria ya kuendesha magari tunaendeshea upande wa kushoto, left hand. Unapopita barabarani, gari yako kule unakoelekea unakuwa upande wa kushoto wa barabara, na yule unayopishana naye unapishana naye akiwa upande wa kulia wa barabara. Sawa? Sio nchi zote ziko hivyo. Ukienda nchi jirani tu hapa Rwanda na Burundi, magari yao wanaendesha upande wa kulia, Ni right hand driving. Kwa hiyo ukitoka Tanzania ukaingia katika nchi hizo na ukaendesha kama unavyoendesha Tanzania, utasababisha ajali na utashtakiwa. Maana utakapoendesha kushoto utakutana na mwingine anayetokea kule mbele yako, yeye anaendeshea kulia. Ajali imetokea, haijatokea? Kumbe ukienda katika hizo nchi inabidi ujifunze sheria za kule, uzifahamu sheria za nchi ulioingia. Usidhani kwamba kila utakakokwenda maisha haya unayoishi hapa na huko yanaruhusiwa. Hapana, kuna mambo yanayoruhusiwa hapa, ukienda nchi zingine ni marufuku, umevunja sheria. Kuna mambo ambayo yanaruhusiwa kule, ukija hapa unapigwa marufuku namna hiyo na unavunja sheria. Ndivyo ilivyo duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda Burundi au Rwanda, ijapokuwa nchini kwako magari yanaruhusiwa kuendesha kwa upande wa kushoto, sasa umeenda nchi za watu, lazima utii sheria ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utii sheria ya kwao, uendeshe kama wao unavyoendesha. Ndivyo mfano wa mbinguni na duniani. Yako mambo ambayo leo duniani yanaruhusiwa, lakini katika ufalme wa Mungu wale walio raia mbinguni hairuhusiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu wewe uliye raia mbinguni na unataka kuingia mbinguni ukazijua sheria za mbinguni, ukafahamu maagizo na taratibu za watu wanaokwenda mbinguni, isije ukawa ni mtu ambaye unaishi pasipo kujua, alafu siku ya mwisho utashangaa, siwajui ninyi mtokako mtendao maovu, ondokeni hapa. Ah, Bwana, mbona mimi nilikuwa naenda kanisani, mimi nilikuwa naimba kwaya, mimi nilikuwa mchungaji, mimi si nilikuwa nani? Ndiyo, ni kweli ulikuwa unafanya hayo mambo, lakini hukujua kwamba huku magari tunaendeshea upande gani, wewe ulikuwa unaendeshea upande mwingine. Hukujua huku kwamba tunaongea lugha gani na maneno gani, wewe ulikuwa unaenda kinyume. Hukujua huku haturuhusu matendo hayo ambayo wewe ulikuwa unayatenda duniani, huku haturuhusu. Kwa sababu hiyo umekwenda kinyume, huwezi kuingia mbinguni. Umevunja masharti na maagizo ya raia wa mbinguni, kwa sababu hiyo huwezi kuingia huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wa Mungu, Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Warumi 12 mstari wa pili. Warumi sura ile ya 12 na mstari ule wa pili. Warumi 12 mstari wa pili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe. Wewe ambaye umekuwa raia wa mbinguni unatakiwa ugeuzwe, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Ndiyo, lazima ufanywe upya, maana sasa unatoka katika uraia wa dunia hii unafanyika kuwa raia wa mbinguni. Unatakiwa kugeuzwa na kufanywa upya nia yako, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Raia wa mbinguni lazima ujue yaliyo mapenzi ya Mungu ya kumpendeza katika ukamilifu, ukaenende katika hayo wakati huu wa sasa ukiwa hapa, ili uendelee kutunza uraia wako mbinguni katika jina la Yesu. Wako watu watakataliwa, wako watu watakataliwa kabisa kule juu mbinguni, watakataliwa kabisa. Sikiliza, ni kama tu vile unavyokuwa unakwenda katika nchi ya ugenini. Wale ambao wamesha kwenda nje ya nchi ya Tanzania, lazima uwe na passport. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na passport, na nchi zingine unatakiwa uwe na visa. Visa unakwenda kwenye ubalozi wa ile nchi ambayo unataka kusafiri kwenda kule, Na kuambia kwamba jamani, mimi nataka kwenda katika nchi yenu. Wanakuhoji, unakwenda kwetu, unaenda kufanya nini? Wewe sio mwizi, wewe sio tapeli, wewe sio mhalifu wewe. Utahojiwa upatikane uthibitisho kwamba wewe ni raia mwema na unakwenda katika nchi hiyo kwa kusudi lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Wakiridhika na sababu ulizozitoa, unapewa kitu kinaitwa visa. Visa ni kibali unachopewa kuingia katika nchi husika, na wanaandika muda maalum kwamba tumekuruhusu uende huko wiki moja, mwezi mmoja, au mwaka, au miaka, kutegemeana na sababu ulizozitoa, wao watakupa kibali hicho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado pamoja na yote, itabidi ukishakamilisha, kwingine kuna masharti mengine ya ziada. Watakwambia sisi bwana kwetu pamoja na visa, pamoja na passport, wewe huna corona, tunataka cheti maalum cha kuonyesha kwamba huna corona. Wewe huna ugonjwa wa manjano wewe. Kwa kila nchi na masharti yake, vitu ambavyo watavihitaji ili upewe kibali cha kuingia katika nchi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, ni zaidi sana mbinguni, zaidi sana mbinguni. Leo ukitaka kwenda Marekani, wanataka kujua mpaka uwezo wako wa kifedha, ili usiende kule ukaenda kuwa ombaomba. Kule wataki maskini, wanataka watu wenye fedha zao, wanaendesha maisha yao. Watakuhoji una pesa kiasi gani, tuletee taarifa ya akaunti yako ya benki, utuletee, tunataka kujua wewe una pesa, unataka kwenda kwetu, una pesa wewe. Kule hakuna watu wenye shida, kila mtu ana pesa yake kule. Una hela wewe kwenda kule, tuletee taarifa hiyo. Kwa hiyo unaenda benki unaleta, mimi nina hela. Wanaangalia kama hii hela ikibadilishwa kwa dola, ana dola ngapi huyo? Wewe una milioni 1 unataka kwenda Marekani? Hii ukibadilisha kwa hela ya kwetu si hela. Katafute hela nyingine mpaka iwe nyingi ndio tukupe visa kwenda huko. Sasa nasema hivi, hizo ni nchi zilizoko duniani kwenye mavumbi na udongo na jua na kila kitu, magonjwa, kila kitu. Je, mbinguni? Jiulize mwenyewe. Je, mbinguni? Ndugu zangu, kwenda mbinguni asikudanganye mtu. Lazima uzingatie vigezo na yote ambayo Mungu ametuagiza ili tuweze kwenda huko katika jina la Yesu. Asikudanganye mtu. Watu wanarahisisha sana. Tutazunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Wewe utazunguka lini? Una vigezo? Unazo sifa? Biblia inasema hivi, tafuteni kuwa na amani na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Umeokoka sawa, hiyo ni hatua nzuri, umeokoka mtu wa Mungu. Je, unaishi maisha yaliyo ya utakatifu, yaliyo ya usafi? Hauchanganyi mambo wewe, raia wa mbinguni. Unaishi katika mapenzi ya Mungu, tena unayajua yaliyo mapenzi ya Mungu. Maana tatizo lingine, watu wanaokoka hawajishughulishi zaidi kutaka kujua kwamba Mungu anasema nini, Mungu ametuagiza nini, tunawezaje kwenda mbinguni, sifa zipi na vigezo. Watu hawataki kujifunza, alafu bado wanasema wanakwenda mbinguni. Mbingu ipi? Raia wa mbinguni lazima uzijue sheria za mbinguni katika jina la Yesu. Waebrania sura 12 mstari wa 14. Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Tafuta kwa bidii kuwa na amani. Sasa leo hili dogo tu la kuwa na amani na watu wote, watu hawawezi. Mtu anachukia ndugu yake, Mtu ana kisasi na huyu sio hataki kusema na huyu. Tena ndani ya kanisa wengine hawaongei, wengine ni maadui. Wewe, kitendo cha kutokuwa na amani tu na watu wote, mbingu imekosa. Sijui kama unajua. Mwenye mbingu ndio amesema hivyo. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Unajua Yesu alikuwa na amani na watu wote. Ndio maana lile jaribu la mwisho kabisa watu wanampiga, wanamtemea mate, wanampiga mijeledi, wanamtukana. Wakati ule mambo hayo ukifanyiwa, unajua unakuwa na chuki, unaumia, unakuwa na maumivu. Lakini mwisho, kwa sababu Yesu alikuwa anajua wakati wake wa kuondoka umefika, na anatakiwa awe na amani na watu wote, wala asiwe na uadui na yeyote yule. Yesu alichofanya, aliwaombea wale watu, Baba, wasamehe watu wote, hawajui walitendalo. Akawa na amani nao, na bado anawaombea, wanaendelea kumpiga. Anawaombea hao hao, bado wanatafuta kumua, wanaendelea kumpiga mpaka afe. Yeye anaendelea kuomba, Bwana wasamehe, Bwana usiwahesabie dhambi watu hawa. Bwana anaomba, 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 ili yeye mwenyewe pia kusiwe na lolote lile ambalo limeinuka kwa ajili yao, wala asiwachukie, wala asikose kuwa na amani nao, na akawa na amani na watu waliokuwa wanamuua katika jina la Yesu. Ilikuwa hivyo pia kwa Stefano. Stefano wakati ule wakawa wanampiga mawe, akasema naziona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakasema anakufuru huyu, wakaendelea kumpiga mawe namna hiyo. Akamwambia, Baba, wasamehe. Tafuta kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Unatafuta kuwa na amani si kwa sababu ya yule mtu ambaye amekukosea au amekufanyia mambo mabaya. Wewe unatafuta kuwa na amani kwa ajili ya Mungu wako, na kama sharti ambalo tumepewa la uraia wa mbinguni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu anatakiwa wakati wote kuwa na amani. Kukosa kuwa na amani na ukaiacha hali hiyo ikaendelea, tayari ni mlango ambao adui anaweza kuutumia na ukapata madhara kwao. Chuki. Huna sababu ya kuwa na chuki na mtu. Na Yesu anasema kwamba mchukia ndugu yake ni nani? Ni muuaji. Na kuna muuaji alikuwa anasema katika uzima wa milele. Kwa hiyo ni muhimu tukaelewa watu wa Mungu kwamba sisi ni raia wa mbinguni, na uraia wetu unayo masharti. Lazima tuyajue mapenzi ya Mungu na kuyafanya. Ikiwa Mungu katika mapenzi yake amesema mwanamke usivae mavazi ya mpasayo mwanamume, na mwanamume usivae mavazi ya mpasayo mwanamke, hayo ni mapenzi ya Mungu yaliyo masharti kwa raia wa mbinguni. Wewe ukiwaona raia wa duniani wanafanya hivyo, achana nao. Hao ni raia wa duniani, wewe ni raia wa mbinguni. Kule mbinguni hairuhusiwi katika jina la Yesu. Maana kuna watu wengine wajinga. Sasa mbona mtumishi anafundisha hivi? Mbona kule wenzetu wengine mbona wanavaa tu? Mbona hao ni raia wa duniani? Usiwafuatishe raia wa duniani. Wewe ni raia wa mbinguni. Kama unaenda mbinguni, enenda kwa sheria za mbinguni. Zijue sheria za mbinguni. Zishike sheria za mbinguni. Usipofanya hivyo utabaki. Mungu atakapokuwa na hukumu siku ya mwisho. Na unajua hakimu ya siku ya mwisho ni nani? Mhukumu siku ya mwisho ni nani? Ni Yesu. Yesu huyu ambaye sasa kwa kutumia watumishi wake tunapiga kelele namna hii, alafu wewe hutaki. Siku ya mwisho sheria za mbinguni zinaletwa pale. Hawa ndio wanaostahili. Waliishi kama raia wa mbinguni wakiwa duniani, nao ndio wanastahili, wanakwenda juu mbinguni. Watakuja wengine tuambie kwamba wewe ukuishi kwa sheria za mbinguni, Ulipoambiwa kwamba usivae mavazi ya wapasayo watu wa duniani, wewe ukutii. Na kwa sababu ukutii, sasa jambo hilo litaendelea kubaki kuwa mwiba kwako. Utaikosa mbingu kwa sababu hiyo tu. Kwa sababu hiyo tu. Kumbukumbu ya Torati ngapi? Kumbukumbu 22 mstari ule wa 5. Mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mpasayo wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Ni machukizo kwa Bwana, sio wanadamu. Machukizo kwa nani? Kwa Bwana, sio wanadamu. Wanadamu watakusifia, hey, wao umependeza, hey, yani hiyo suruale oh, say. Lakini kwa Mungu ni machukizo. Mbinguni hairuhusiwi na hutaingia katika jina la Yesu. Full stop. Ni rahisi tu namna hiyo. Uvae mavazi yanayositiri mwili. Hayo ni maagizo mbinguni, sio duniani. Duniani ambako kuna uharibifu kama ule ambao uliletwa nyakati za Nuhu, watu wanavaa wanavyotaka na wengine wanavaa wako uchi. Wako uchi. Wengine wanavaa kaptura, wengine sio wanavaa nini, wengine siku hizi nguo za ndani wanazivaa nje, wanatembea. Duniani njia zimeharibika, wanajiharibu, endelea. Lakini Mungu anaita mavazi hayo kwamba ni mavazi ya ukahaba, ni mavazi wanayovaa malaya. Mtu wa Mungu ambaye anakwenda katika mapenzi ya Mungu haruhusiwi. Mtu ambaye ni raia mbinguni haruhusiwi kuvaa mavazi ya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia yote inaweza kuruhusu. Oh, huyu mtu mmoja, mimi nilikwenda kule Marekani. Nilipokwenda kule Marekani, nikaenda kanisani, mbona nilikuta watu wanavaa tu. Mtu na watoto wake, mbona wako tu uchi tu namna hiyo? Marekani sio mbinguni, come on. Nasema Marekani sio mbinguni. Marekani ni duniani, na hao ni watu wa dunia hii. Mtu ambaye amempokea Kristo amekuwa raia mbinguni, anaishi kwa kuyatenda mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni katika jina la Yesu. Na yeye anasema yako mavazi yaliyo mavazi ya makahaba. Angalia Mithali sura 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Unakwenda mbinguni, ili ndilo neno litakuponya. Mithali sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mtu wa Mungu, angalia sana, angalia. Unampenda Mungu, uwe mwangalifu mno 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 mno, usifuatishe namna dunia hii. Mithali sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mstari wa 9 mpaka wa 10. Wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani. Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Sasa mavazi ya kikahaba tuyavae kanisani? Mavazi ya kikahaba tuvae raia wa mbinguni? Tuvae raia wa mbinguni? Kahaba manake ni mtu anayejiuza. Huyu anavaa mavazi hayo ili kushawishi watu wafanye biashara na yeye. Wewe raia wa mbinguni, wewe unafanya biashara ya mwili wako? Wewe unauza mwili? Kwa nini unavaa nguo za kikahaba? Tunavaa na sio kuvaa tu. Lolote lile tunalolifanya tulio raia wa mbinguni, tunalifanya ili kumshawishi na kumpendeza Mungu wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Raia wa mbinguni, uyajue mapenzi ya baba yako.
Ujue ni nini yaliyo mapenzi yake ya kumpendeza na utimilifu. Namna hiyo Bwana atapendezwa na wewe katika jina la Yesu. Kwa hiyo hiyo ni katika kila jambo. Katika kila jambo tukwepe sana mambo ya kikahaba sana. Biblia inasema kwamba yako mambo mengine yanakuwa ni mambo ya kikahaba. Ezekiel 43 mstari wa 7. Ezekiel, mambo ya kikahaba. Ezekiel 43 mstari wa 7. Hayaruhusiwi kwa raia wa mbinguni, haruhusiwi. Wewe raia duniani, endelea. Endelea, haikuhusu. Ezekiel 43 mstari wa 7. Akaniambia, mwanadamu, hapa ni mahali pa kiti changu cha enzi na mahali pa nyayo za miguu yangu nitakapokaa kati ya wana wa Israeli milele. Na nyumba ya Israeli hawatalinajisi jina langu takatifu tena, wao wala wafalme wao, kwa mambo yao ya kikahaba na kwa mizoga ya wafalme wao katika mahali pao pa juu. Mambo ya kikahaba. Mambo ya kikahaba. Makahaba wana mambo mengine mengi tunayofanya. Wanajibadilisha sura, waonekane wazuri, wanapendezwa ili wafanye biashara yao, wapate wateja. Atajipaka marangi rangi, kuvuta wateja, atavaa na vitu vingine vya ajabu ajabu, makorokoro mengi atayavaa na nini, Watafunga sio macheni, sio miguuni huko kuna macheni, sio wataweka makucha, sio ya bandia, watavaa makope, sio watavaa na manywele mengine, maana anajua nywele zake hazivutii, hiyo biashara haiendi kwa nywele zake, inabidi atafute nywele za mzungu, si nywele si za katani, si za nini, yeye mwenyewe anajua, si zimesokotwa, si zimefanyaje. Mambo ya kikahaba. Mungu hataki mambo ya kikahaba. Sisi ni raia wa mbinguni, hatufanyi biashara yoyote miili yetu. Tupo kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu na tunamtazamia Bwana Yesu aje kutuchukua, maana sisi ni wapitaji, wala hatuna makao duniani. Sisi ni wageni na wasafiri kama baba zetu waliotutangulia walivyokuwa, katika jina la Yesu. Kwa hiyo mambo yoyote yaliyo kikahaba, wewe unajijua ni raia wa mbinguni, unakwenda mbinguni, unaishi kwa kufuata sheria za mbinguni, ijapokuwa huko duniani hupaswi kufanya mambo yaliyo mambo ya kikahaba, kwa sababu hayaruhusiwi kwa raia wa mbinguni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ndiyo mambo ambayo yanatuondolea nguvu ya Mungu katika maisha yetu ya sasa ya duniani. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 15. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 29 na mstari wa 15. Mstari wa 15. Kwani sisi tu wageni mbele zako na wasafiri kama walivyokuwa baba zetu wote, ni kama kivuli siku zetu duniani, wala taraji ya kukaa hapana. Ni wageni hapa duniani na wasafiri, tunapita tu hapa, tuko njiani tunapita tu. Wewe waache wale ambao ni wenyeji hapa wafanye mambo yao. Wewe ukijitambua kwamba ni mgeni, wewe ni msafiri, ni mpitaji, kuna mji unaoendea ambao sio hapa, kuna unakwenda katika nchi mpya, mbingu mpya, huwezi kujihusisha na mambo yanayowahusu raia wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu utakuwa haujihusishi na mambo ya raia wa duniani, raia wa dunia hii, ulimwengu huu hautakupenda. Hautakupenda. Maana utakuona wewe ni mtu wa kawaida tu, hauendi katika mambo yao, hufanyi katika mambo yao, na watakushangaa kwa nini uko hivyo. Labda una pesa, tutakupa pesa. Sio swala la pesa, isipokuwa mimi tu, hayo mambo hayana sehemu katika maisha yangu. Kwa nini? Haiwezekani. Kwa nini? Wakati mmoja nakumbuka mama askofu alinishirikisha kazini kwake zamani alipokuwa secretary katika ofisi moja hivi. Bosi wake alikuwa ni mwanamke.
Alikuwa anajiremba sana yule mama. Namkumbuka mpaka jina ulinitajia, namkumbuka. Japokuwa siwezi kulitaja hapa. Sasa huyu mama aliyekuwa bosi wake alikuwa very smart. Yaani kiatu chake anavyovaa kuanzia chini, ile rangi ile, mambo yote, rangi zote mpaka kwa juu, mpaka gari anayokuja nayo ofisini siku hiyo anamechisha. Alikuwa mtu wa namna hiyo, raia wa duniani huyo. Bwana Yesu asifiwe. Raia wa duniani wana mambo yao ya dunia hapa. Amen. Kwa hiyo alikuwa anahakikisha kuna, yani vitu vyote vinafanana kuanzia kiatu mpaka kichwani mpaka na gari atakayokuja nayo siku hiyo, rangi yake. Sasa akimwangalia sekretari wake hapo akawa anamuona yuko ajabu ajabu tu. Siku moja akamwita akamwambia, hebu njoo kwanza. Ambia sasa nikusaidieje? Maana sikuelewi. Ambapo nielewe nini mama? Ulivyo tu. Ulivyo hivi. Sikiliza, niko tayari mimi kugharimika kwa pesa yangu ili ufanane na mimi. Mtu akija pale atakapomkuta secretary, ukiingia kwa bosi sema hiyo ofisi kweli imekamilika. Kama ni dunia tu, hiyo ofisi ya duniani kweli. Akaambia hapana, mimi hivi hivi nilivyo inatosha. Labda una matatizo ya pesa, mimi nitakupeleka kwa pesa yangu nitalipa. Akaambia hapana mama, nashukuru sana, asante, lakini hivi nilivyo inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yeye huyu kwa sababu alikuwa ni mtu wa dunia na anaishi kwa njia za kidunia. Alipoona kuna mtu aliye karibu naye anafanya kazi na yeye, akawa hafurahishwi na hivyo, akawa anataka huyu naye awe mtu wa dunia kama yeye alivyo. Unadhani alipokataa alifurahishwa naye? Moja kwa moja anapeka taarifa kwa HR ambaye nibadilishia secretary, huyu aliyoko hapa anifai, niletee mwingine. Ulimwengu unachukia. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu ufurahii, na hivyo ndivyo tulivyo. Lazima ujue unapokuwa wewe ni raia wa mbinguni, raia wa duniani hawezi kukupenda, raia wa duniani hawatakufurahia, kwa sababu unazidhihirisha kazi zao mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zao mbovu. Wakati mwingine huko mahali ambapo watu wanachukua rushwa, wanachukua rushwa, na wewe kwa sababu ni raia wa mbinguni uruhusiwi kuchukua rushwa. Watu wakija kwako kusema hapana, wakichukua wale wanakupa na mgao wako, huo mgao endelee, gawaneni tu. Wote hapa tunagawana sawa kwa sawa, ambaye hapana, nyinyi endeleeni. Watakupenda, watakupenda, watajua huyu anafanya hivi ili akatushtaki, au ameletwa hapa kama mpelelezi, anatuchunguza sisi. Watakuchukia, watakutafutia majungu, na wengine wamekuwa wakipata madhara hata kutafuta kuuawa, kama jinsi ambavyo walitafuta kumua Yesu walipoona kwamba haambatani nao katika mambo ya dunia hii, akafanyika kuwa adui hata kiasi cha kutafuta kumua. Bwana Yesu akupe kusimama kama raia wa mbinguni katika jina la Yesu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 17. Waraka wa kwanza Petro sura ya kwanza na mstari ule wa 17. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Tuenende kwa hofu wakati wa kukaa hapa duniani kama wageni, kwa sababu Mungu hukumu yake hana upendeleo, hatapendelea uso wa mtu. Ikiwa hatukufata masharti, hatukufuata sheria za uraia wa mbinguni, Mungu hana upendeleo, bado sisi nasi tutakataliwa. Ndio maana lazima tuenende kwa hofu. Usiuchukulie huo uhuru ulio nao Ukapitiliza na kufanya mambo yasiyokuhusu wewe kama raia wa mbinguni. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 12. Wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo wasingizie kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wapitaji na wasafiri, kuna mambo tunatakiwa kuyaepuka. Usiwafuatishe tu watu wengine kwa sababu wanafanya hivyo. No. Wewe jiulize kwanza, kama raia wa mbinguni, je, unaruhusiwa kufanya hivyo? Unaruhusiwa kufanya hivyo? Na raia wa mbinguni, majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Sifa yetu kubwa itupasayo kuenenda nayo wakati huu ni kuishindania Injili. Tusikubali kucompromise. Usikubali kufanya kama watu wa duniani ili wakupende. Kuna shida ambayo ipo, watu wengine wameokoka, lakini anapokuwa yuko katikati ya watu ambao ni raia wa duniani hapa, alafu wanamkaribisha labda pombe. Sasa nikikataa hapa, hawa watu wote tena, wengine hapa baba zangu wadogo, wengine ndugu zangu, sasa tuko kwenye kikao hapa na kuna pombe na kuna mtu pale amekuletea lile bakuli pale la pombe. Wewe kusema kwamba hapana, mimi hapana, ondoa, anaogopa. Anaogopa ataeleweka namna gani, watamwelewaje? Kwa hiyo anachukua, anakuja kidogo, anakuja kidogo, ni kidogo kidogo, sio dhambi, nitatubu, tafuta. Lakini anataka hawa waliozunguka hapa, wajomba, mashangazi au wazee wa ukoo hapa, wasije wakaanza kumuuliza maswali, ehe, wewe hunywi pombe na hichi ni kikao cha ukoo na unajua hii pombe maana yake ni nini, kwa nini wewe unakataa kunywa pombe? Biblia inasema hivi, wale walioandikwa majina yao kwenye kitabu cha uzima kule mbinguni, sifa yao kubwa wanayotakiwa kuwa nayo wakati bado tuko hapa mbinguni, tuko hapa duniani, ni kuishindania Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kuishindania Injili kwa gharama yoyote ile. Lazima watu hao wajue wakati huu kwamba wako walio raia wa mbinguni ambao hawatumii vitu hivyo ambavyo wao wanadhani ya kwamba lazima watu wote wavitumie, lakini kumbe wako raia wa mbinguni ambao wao wanakwenda mbinguni, hawajihusishi na mambo hayo sasa hapa duniani, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo ambalo alikuwa analizungumza Mtume Paulo wakati alipokuwa ameandika waraka huu kwa Wafilipi. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3. Kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 3. Naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Raia wa mbinguni hao hawakuwa na hofu wakati ule Paulo alipokuwa anakabiliwa na tishio hata la kuuawa. Walikuwako wanawake ambao waliendelea kutenda kazi pamoja na Paulo, walikuwako wanawake ambao walisaidiana na Paulo katika kufanya kazi ya Mungu na wakashindania Injili. Na Paulo anasema watu hawa majina yao yamo katika kitabu cha uzima, ni raia wa mbinguni katika jina la Yesu. Hawakuwa na hofu yoyote, hawakuwa na woga wowote. Mimi nakwambia raia wa mbinguni ni mtu aliye tayari wakati wowote ule, kwa sababu anajua aliyemwamini, anajua anakokwenda na anajua kwamba analolifanya ni mapenzi ya Baba yake katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho kabisa. Mwisho, Biblia inaeleza jinsi ambavyo Mungu wakati wa hukumu vitaletwa vitabu, vitaletwa vitabu, na katika vitabu vile majina yameandikwa, na kipo kitabu kimoja ambacho chenyewe ni kitabu cha uzima, chenye majina ya watu wenye uraia wa mbinguni. Vitabu vingi vingi sana, kwa maana kwamba watu ni wengi sana ambao ni raia wa duniani, raia duniani hawajamwamini Yesu, wanaishi kama wapendavyo kwa njia zao wenyewe. Lakini walio raia wa mbinguni ambao wakati mwingine inabidi kujitesa na kuteseka katika mambo yale ambayo hawaruhusiwi kama raia wa mbinguni, na kwa kujizuia hapa duniani inaonekana kama wanateseka, lakini siku ya mwisho itakapofika, ikiwa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, yani katika kile kitabu cha raia wa mbinguni, mtu wa namna hiyo alitupwa katika ziwa la moto. Ufunuo sura 20 mstari wa 14 mpaka 15. Kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 14 mpaka mstari ule wa 15. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yoyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ndivyo itakavyokuwa siku ya mwisho. Yesu atakachofanya, atatuma malaika wake, watawakusanya watu, na malaika hawa wanajua wale walioandikwa katika kitabu cha uzima raia wa mbinguni watakusanywa namna hiyo, watatengwa. Wale wengine ambao majina yao hayamo watatengwa, na ndivyo itakavyokuwa siku ile ya hukumu. Mathayo sura ya 13 mstari wa 40 mpaka 43. Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 40 mpaka mstari ule wa 43. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua na ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye masikio afanye nini? Asikie. Mwenye masikio na asikie. Hebu mgeukie jirani yako, mpe mkono, muulize, wewe ni raia wa wapi? Eh? Yeye ni raia wa wapi? Sikiliza, raia wa mbinguni hautamki tu mdomoni. Ni jambo ambalo Mungu ameliwekea utaratibu kwamba wale wote ambao wanataka kuandikwa majina yao katika kitabu cha uzima na kufanyika kuwa raia wa mbinguni, watu hao lazima watubu dhambi zao na kuziacha na kumwamini Kristo awe Bwana na Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndiyo sababu ambayo wakati mwingine inasababisha watu wasibarikiwe maishani yao, katika maisha yao. Hata kama unaomba, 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 wakati wa kujibiwa lazima iangaliwe wewe ni raia wa wapi. Eh? Unajua kuna mambo ambayo yanawapasa raia na mengine mtu wa kawaida anaweza akayapata. Leo hii unapokuwa unahitaji passport kwa mfano, lazima ithibitishwe kwamba wewe ni raia wa Tanzania. Maana hizi ni passport za Tanzania kwa ajili ya raia wa Tanzania. Kwa hiyo unaomba pasi, utaambiwa ulete cheti cha kuzaliwa pamoja na barua ya mjumbe wako na maelekezo mengine kuthibitisha kwamba wewe ni Mtanzania. Utaambiwa ulete na kitambulisho cha NIDA ambacho umeandikishwa kama wewe ni Mtanzania, ili maombi yako yaweze kushughulikiwa. Vivyo hivyo tunapoomba mbele za Mungu, viko vigezo. Wewe unaomba mbinguni, unagonga mlango wa mbinguni, unataka mbingu ikushughulikie, unataka mbingu ikuhudumie. Wewe ni raia wa wapi? Jina lako limeandikwa huko?
Au unaomba tu, unatafuta huruma ya Mungu, lakini wewe ni raia wa duniani? Wewe ni raia wa wapi? Je, ni kweli kwamba umetoa maisha yako kwa Yesu, umetubu dhambi zako, umemwamini Kristo na unaishi kwa kumcha Mungu? Maana Biblia inasema kwamba Mungu huwafanyia wamchao matakwa yao. Bwana Yesu asifiwe. Huwafanyia wamchao matakwa yao, yani watu wanaomcha Mungu, wale walio raia wa mbinguni, waliokwisha kumwamini Kristo na kuwa Bwana na Mwokozi. Mahali pale uliposimama, simama, simama. Sikiliza, ni muhimu sana ufanyike kuwa raia wa mbinguni. Ukiwa raia wa mbinguni, una uhakika unaposema Baba katika jina la Yesu, kweli Mungu ni baba yako. Jina lako liko, upo katika mfumo, upo katika orodha. Wewe ni mtu wa mbinguni, unaishi na kuenenda kwa kanuni za watu wa mbinguni, sio vinginevyo. Unapokuwa ni mtu ambaye unachanganya changanya mambo, ndio maana wakati mwingine inakuwa ni vigumu sana mbingu kufanya kitu kwa ajili yako, maana unaishi kama mtu wa dunia hii na umekuwa adui yake Mungu, umefanyika kuwa adui ya Mungu. Wewe ni mtu wa namna gani? Huenda ulikuwa hujui hili. Hili ni jambo ambalo linazingatiwa sana kuliko unavyofahamu, kama zilivyo taratibu za ofisi. Taratibu zote, mahali popote pale kuna utaratibu. Lazima uwe umekidhi vigezo, lazima, lazima. Kwa hiyo wakati mwingine tunajikosesha sisi wenyewe kwa sababu ya kupuuzia mambo. Tuna tabia ya kupuuzia mambo. Ah, kwani linalo? Ah, hii sio lazima. Kumbe wewe unasomeka kama raia wa mbinguni. Mambo unayoyafanya yanakuondolea sifa ya wewe kuendelea kuwa raia wa mbinguni. Maana majina haya huwa yanafutwa, huwa yanafutwa. Unaweza ukapewa uraia alafu ukafutiwa uraia wako. Bwana akusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wewe ambaye bado hujaokoka, kama hujaokoka, Biblia inataja sisi kwamba tunakuwa ni raia wa duniani. Andikisha uraia wako leo kwa Yesu. Maana wote ambao majina yao hayataonekana kwenye kitabu cha uzima watatupwa katika ziwa la moto. Kwa nini? Uraia huu wala haununuliwi kwa pesa, bure, kwa imani tu. Ukikata shauri kwa imani tu, Yesu awe Bwana na Mwokozi, ukawa tayari kusamehewa dhambi zako, tayari jina lako kwa imani linaandikwa katika kitabu cha uzima. Yesu akamwambia wanafunzi wake, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yameandikwa mbinguni. Wewe ambaye leo unapenda na ijulikane rasmi kwamba jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima kwa imani, nataka nikuombee uwe na uhakika kuanzia leo kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wewe umefanyika kuwa raia wa mbinguni, lakini bado uko duniani, na kwamba utaenenda kwa mapenzi ya Mungu, ukifanya yaliyo mapenzi ya Mungu, wewe kama raia wa mbinguni. Nataka unyoshe mkono wako wewe ambaye unataka kufanyika leo kuwa raia wa mbinguni. Nataka nikuombee.